Ukipata nafasi ya kutenda mema, yatende kwa moyo wako wote, usichoke. Wakati mwingine watu wanaweza kutokutambua mema yako, lakini wewe usichoke kutenda mema, kufikiria mema na kunena mema. Katika kutenda mema usichoke. Na nitakwambia hivi, nina ujumbe kwako. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi kwa neema. Nafurahi sana kuongea nawe kwa kweli. Leo nataka kuzungumzia jambo moja: usimtese mtu, usimtendee mtu vibaya, hujui kesho yake. Kuna watu wengine wamepewa nafasi, pengine Mungu akakuinua akakuweka chini yako, kuna watu, usiwatendee mabaya watu, kwa sababu hukuumbwa ili utende mabaya, uliumbwa ili utende mema. La pili, usimtese mtu kwa sababu kesho yake hujui. Mtu huyu unayemtesa leo, kesho utamhitaji, na pengine utakuwa hata na haya kuzungumza naye, kwa sababu kesho pengine maisha yatabadilika. Leo unamsaidia, kesho pengine atakuwa msaada mkubwa kwako. Ninataka kuzungumza na watu wale ambao pengine wamepata nafasi ya kufanya, pengine ni matajiri au tuseme tajiri, unaajiri watu. Usitese wafanyakazi wako, usimtese, usimtendee mfanyakazi wako vibaya, mtendee mema, akuombee. Wakati unamtendea mabaya, atayakumbuka hayo mabaya. Na kuna wengine ambao wamekaa na watoto, pengine watoto wameachwa au pengine mtoto anakaa kwake. Usimtese huyo mtoto, usimtese, mpende huyu mtoto. Wakati mwingine utakasirika, huyu mtoto hata atachapwa, atapikwa, mtoto hajafanya chochote kibaya, lakini kwa sababu ya chuki ambayo iko ndani ya mtu unafanya vitu. Usitese huyo mtoto. Pengine umepata nafasi ya kukaa naye, kumlea, muonyeshe upendo. Huyu mtu ambaye unakaa naye anahitaji upendo, anahitaji kukubalika, anahitaji kuhimizwa, anahitaji kuonyeshwa na kuambiwa mambo mazuri. Kuna wengine tuseme juu, wengine waliachiwa au wamepata nafasi. Mtu ukipata nafasi ya kutenda mema, tenda mema. Kuna hadithi inaelezwa ya kijana mmoja alikuwa aliachwa na wazazi wake. Sasa alikaa mahali walimtesa kwa sababu alikuwa yatima, aliteswa, alikuwa ananyimwa chakula. Wakati watoto wengine wananunuliwa nguo, yeye hatapata, wampige. Lakini mtoto huyu Mungu akambariki, akaweza kuwa mtu mkubwa katika jamii. Na kile alichofanya akasema, huyu mama aliyenilea mimi sitakumbuka yale mabaya aliyonitendea, nitamkumbuka mema. Akamjengea nyumba nzuri. Huyu mama alikuwa na machozi kwenda kuchukua hiyo nyumba. Akasema kwa sababu nafsi yake dhamiri yake inamkumbusha yale machafu aliyotendea huyu kijana. Hivi nakwambia, kesho ya mtu huijui. Zungumza, muonyeshe upendo, aseme nilifanya hivi, kwa kweli huyu alinitendea mema. Ukipata nafasi ya kutenda mema, tenda mema. Usiseme unaona huyu. Hata kuna wengine wanakumbusha, wanatukana, wanakumbusha mtu tabu yake. Wewe enda kwa mama yako, wewe unafanana sijui nani. Tafadhali mpende, mkubali huyo mtu amekuja kwa maisha yako, kesho yake huijui. Na umepewa nafasi ya kutenda mema, tenda zaidi. Naitwa Syaviha Mulengya, nikiamini ya kwamba wale watu unaoishi nao Vizuri, utawanenea vizuri, utawakubali, kuwapenda na utawatia moyo, kwa sababu unapotenda mema unapanda mema, unapanda mema utavuna mema. Basi naitwa Mulengya Syaviha, mwandishi wa vitabu You Have a Bright Future, I Want the Best for My Child. Vitabu vizuri unaweza kuvipata kwenye Amazon. Asante.